What's up guys, karibuni sana katika Sawayahacks, ikiwa katika muonekano mpya kabisa wa lugha ya Kiswahili. Tumepokea maoni yenu mengi mengi sana kupitia email yetu, wengine pia mko mna DM katika akaunti yetu ya Insta mkiwa mnaomba basi tulete video katika lugha ya Kiswahili badala ya lugha ya Kiingereza kama ilivyokuwa hapo mwanzoni. Basi na sisi tumefanyia kazi ya maombi yenu na tumeangalia kupitia analytics zetu zinazotuonyesha kwamba idadi kubwa ya viewers wetu ni wabongo wenzetu basi ambao wanaongea lugha ya Kiswahili inayoshika nafasi ya pili katika bara la Afrika kwa kuwa na wazungumzaji wengi. Video yetu ya kwanza kabisa itatujuza basi ni jinsi gani ambavyo unaweza kudownload ama kupakua basi vitabu mbalimbali kupitia simu yako ya mkononi ama kompyuta yako popote pale ulipo. Basi ikiwa ni mwanafunzi, mwalimu au mpenzi wa kusoma vitabu mbalimbali kama vile novel, short story, drama, inspiration books, vitabu vya siasa na vitabu vingine mbalimbali, basi hii ni video kwa ajili yako. Stay tuned. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye website ambayo inaitwa Library Genesis. Nimeacha hii link hapo chini kwenye description ambayo unaweza ukaclick na ikakupeleka moja kwa moja kwenye website hii hapa. Hapa basi unaweza kutafuta na kudownload ama kupakua kitabu chochote ambacho ulikuwa unakihitaji. Unachotakiwa kufanya ni kuandika jina la kitabu ambacho unakihitaji au jina la mwandishi au jina la mchapishaji wa hicho kitabu. Pia unaweza kuandika hata mwaka ambacho kitabu hicho kilichapishwa. Kwa mfano, tutaenda kutafuta kitabu kilichoshika umaarufu mkubwa sana mwanzoni mwaka 2018, Fire and Fury Inside the Trump White House. Kwa sababu tuna search title ama jina la kitabu, tutashuka hapa chini na kuclick title. Kama unatafuta kitabu kwa jina la mwandishi, uta click author. Kama ni jina la mchapishaji, then uta click publisher. Kama ni mwaka, uta click year na kuendelea. Then uta click search. Inaweza katokea majina ya vitabu yakafanana. Kwa mfano vitabu hivi hapa vitatu vyote vina jina moja, pia vyote vina jina moja la mwandishi. Ikitokea kama hivyo, unaweza kugoogle hicho kitabu Fire and Fury. Then hapo utapata taarifa mbalimbali kuhusu hicho kitabu. Kwa mfano, mwaka ambacho kilichapishwa ambao ni 2018, jina la mwandishi ambao ni Michael Wolff, ISBN number, jina la mchapishaji ambaye ni Henry Holt and Company, page zilizopo ambazo ni 336 na mambo mengine. Baada ya kupata taarifa, then tutarudi back kwenye ile site ili tuweze kudownload hicho kitabu. Tumeshajua kwamba mchapishaji wa hiki kitabu ni Henry Holt and Company. Kwa hiyo tunaona vitabu viwili vya mwanzo vyote vimechapishwa na Henry and Holt Company. Hiki cha mwisho kimechapishwa na Little Brown ambacho tutaachana nacho. Tukichukua hivi viwili tunaona vyote vimechapishwa mwaka 2018, vyote vina peji 336, vyote vimeandikwa katika lugha ya Kiingereza. Lakini tukija hapa mbele tutaona kwamba extension ama file format ya kitabu cha kwanza ni EPUB na cha pili ni PDF. Hiki ni kitu cha msingi cha kuzingatia kabla huja download kitabu chako. Vitabu vingi katika hii site vinakuja katika format kuu mbili, EPUB format na PDF format. Katika hii kesi nita download PDF kwa sababu ni rahisi kufungua na unaweza kutumia application mbalimbali kama Adobe Reader, hata unaweza kutumia browser yako kufungua. Lakini EPUB format itakulazimu uwe na application ambayo inaitwa EPUB Reader ili uweze kufungua kitabu kilicho katika EPUB format. Baada ya column extension, mbele yake utaona column inaitwa mirrors, ambapo hapa ndo unaweza kudownload vitabu vyako. Ama kwenye hii column ya mirrors utaona kuna namba 1 hadi 5 ambazo hizi zinaitwa links, ambazo zitakuwezesha wewe kuclick na kupeleka moja kwa moja katika page ambayo unaweza ukadownload hicho kitabu. Unaweza ukaclick kuanzia namba 1 hadi namba 5. Namba 1 ikikataa, then utaenda kwenye namba 2, namba 2 ikikataa utaenda kwenye namba 3 hadi utapofika namba 5.
For this case nitaenda kuclick namba 1. Then utaona jina la kitabu na chini yake utaona cover ya hicho kitabu. Juu kabisa utaona neno limeandikwa get, ambapo hapo uta click. Then utaona file la kudownload kwenye screen yako. Kwa sababu nimeshafanya hivyo, sita download tena. Ngoja tukicheki my download list. Kitabu hiki kinamhusu rais wa 45 wa nchi ya Marekani na mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi hiyo, Donald Trump, ambaye alizaliwa mwaka 1946 katika mji wa New York City. Kitabu hiki kimeelezea sana kuhusu uongozi na serikali ya Trump katika nchi ya Marekani. Kama utavutiwa na kitabu hiki, unaweza kudownload na kukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kinavutia na kinaeleza mambo mbalimbali kuhusu serikali ya Trump. Hope umeenjoy na kujifunza mambo mengi mengi katika hii video. Leave a comment below, bila kusahau ku like this video na kusubscribe katika Sawayahacks. Until next time, bye.